Sione na kuringia dadawe, mahusiano na wewe mwanzo nofia kulia, baadaye Mobetto nisamehe, so kama nakuvimbia dadawe, mahusiano na wewe kaburi najichimbia, baadaye Hamisa unapiga simu nikipokea unalia, ni kweli ulinisemesi WhatsApp
Mume wangu. Alafu mbona mswaki masaa yote? Unafanya nini huku nje? Naomba ingie ndani ukajiandae uende kazini. Mume wangu. Ndani.
hali yangu machinuni,
Shemeji.
Ah, Zura vipi?
Ulikuwa
Aha, ah. Sei. Asante sana. Mambo ni mengi bwana. Nashukuru sana. Ah, basi baadaye.
Alafu shemeji ni. Alafu unajua dadangu kuna muda anakuwaga hai kuna
Ah, hamna, unajua labda tu muda mwingine kazi zinakuwa zina.
Nasema nawe moyo, najua unanisikia. Naongea nawe moyo, najisi kabisa naumia kwa ndani. Ni kipi kiniponzacho makasura kangu kaupole, nikipenda inakuwaga kipengele, na kuwa boya mwenzangu namweka mbele mbele. Vipi nitakula kwa macho kucha nazo na utaka upele, tatizo moyo wangu na kiherehere, na ukiachwa sa kwa kupiga kelele matangazo ya vifo.
Hapo.
Hapa nitakuwa niko sawa sasa.
Una nini? Tulizana moyo,
Hapo sawa. Hapo umependeza.
Baadaye basi.
Na bye.
naona una nini wewe? Tulizana moyo, maana nayaona nayaona, atulizana.
Vipi shoga yangu? Simwinde.
Umenitupa, hauonekani siku hizi, uko bize bize ni?
Ah, we mimi nipo nyumbani. Unajua dadangu alivyo eh? Kama vile kasomea jeshi hapo kakataa.
Ehe.
Sasa shoga yangu nisikilize. Mimi kuna kitu hicho kimoja kimenileta hapa.
Mhm. Mm.
Unajua mimi siku hizi shoga yako hapa nimeanza kumpenda shemeji yangu.
Mm. He. Shemeji yako.
Ndio.
Mtoto wewe. Ah, hapana ehe.
Sasa mimi nimekuja kwako ili unipe ushauri. Unajua mimi nakujuaga wewe mtu fulani hivi una mitikasi fulani hivi eh? Unipe ushauri yani nifanyeje? Maana kila anapojaribu kumuonesha ishara kama nampenda na anachomoka. Akitaka kujaa anachomoka.
Ha? Mpambanie. Ikiwezekana kama ukishindwa, yaani uniachie. Nitakumalizia kila kitu.
Kwanza gonga. Hapo bila kukubali.
Umetoka wapi mtoto?
Sasa dada hata kunikaribisha hamna, unaniuliza nimetoka wapi kweli?
Siku hizi una tabia mbaya, unajiondokea tu wala hata hauniagi.
Sawa, nilikuwa hapo tujua.
Nikikupata huko, mimi nitajua umeenda wapi.
Nimekuelewa.
Haya sawa.
Alafu dada, mimi kuna kitu nataka nikwambie.
Niambie cha kudeka wangu.
Ajua nini dada?
Sijui.
Mimi natamani kuolewa.
Yaani chuo kifunguliwe tu uondoke. Maanake mpaka sasa hivi naona nishaanza kukuchoka. Kwa umri gani wa kuolewa?
Sio nilionao.
Maji.
Yaani nilikuwa natamani yale maji aniletee mwanangu. Mariam, hivyo hujisikii aibu? Hujisikii vibaya? Majirani wenzako kila mtu na mtoto, wewe hujisikii vibaya? Hujisikii wivu? Eh? Huu ni mwaka ngapi tupo kwenye ndoa? Ni mwaka wa 3 unaelekea wa 4. Haujawahi hata siku moja kuniambia mume wangu leo najisikia kichefuchefu. Leo mume wangu nije na maembe mabichi niletee, najisikia kutafuna maembe mabichi. Hujawahi. Kazi yako ni kula kunya kunijazia choo, kula kunya kunijazia choo. Nakupa miezi miwili. Ukishindwa kubeba mimba, ukishindwa kuwa na dalili yoyote ya ujauzito, mara mnakuacha.
Mume wangu, mbona namkosea sana Mungu?
We fala nini wewe? Unamkosea nani? Hata Mungu alisema nendeni mkaishi na mtakao wapenda na mkazae kuijaza dunia. We mbona uzai? Sikiliza. Ukishindwa kunidhalia mtoto ndani ya miezi miwili hujabeba mimba, nakupa talaka uenda kwenu. Mgumba mkubwa wewe.
Mume wangu,
Eti sambona soda umeongeza sukari, sadaka umechezea kamali, kidonda umetia msumali, hali yangu mbaya, ulimaliza Taurati Bibilia, kwamba penzi utantunzia. Yangu maumivu, maumivu sikia, derevu kanifanya abiria, siti yangu washakalia. Yani maumivu, maumivu sikia, nalifuta chozi kushoto, kulia lanidondoka. Hivi wewe ndo yule umesahau tulipotoka? Kuna muda na kuku.
Dada,
abe mdogo wangu.
mlipokuwa mnagombana na shemeji, mimi nilikuwa dirishani nawasikiliza. Dada, kwa nini usimzalie tu mkaka wa watu? Mnakaa mnagombana nje, watu wanapita, mnagombania kitu kidogo tu, mtoto. Kwa nini usizae?
Zura mdogo wangu, usilolijua ni sawasawa na usiku wa giza. Wewe usijali, mwache anitukane, afanye vyovyote vile ambavyo anajisikia, lakini ndoa ina siri kubwa sana mdogo wangu, wewe hujui, bado ni mdogo.
Sio nisijali. Atatoka nje yule, atazaa. Wewe utaenda wapi? Inakuja vile vile ilivyosema, utaondoka humu ndani. Ukiondoka humu ndani utaenda wapi? Mimi nikitoka chuo nitaenda wapi? Dadangu, basi jiongeze. Mtoto kitu gani? Unamzalia tu.
Wewe muache afanye vyovyote vile, hata ajipige afanye nini, mwache. Lakini ipo siku, ipo siku tu, wala usijali, tuko sawa.
Lakini dada,
Lakini nini Zura? Sitaki.
haya hayanihusu, ya kwangu yashajiendea.
Masudi,
Naam.
mimi nimekuja kwako, nataka ushauri rafiki yangu. Manake wewe unanijua na kujua toka tuko shule tumesoma pamoja. Kiukweli sina amani na ndoa yangu, sina furaha. Yaani mume wangu kawa mbogo, amebadilika kila siku ya Mungu, kelele, akishakwambia hili hili, yaani maneno mazito mazito Masudi, kwa binadamu wa kawaida kuyavumilia ni ngumu sana.
Labda nikuelekeze jambo moja. Ujue ndoa sio kitu rahisi eh? Ndoa ina changamoto sana. Hizi changamoto ndogo ndogo ni za kuvumilia. Alafu isitoshe sisi ni binadamu, tumeumbiwa madhaifu. Kwa hiyo kuna kipindi lazima tukubali tu madhaifu yetu. Umeelewa? Mimi nachokiamini kwamba kwenye ndoa yenu wewe na mume wako hakuna kitu kikakosa mwanzo, lakini pia kinakosa mwisho.
Mimi nafikiri kila kitu kitakaa sawa kama utamvumilia, mpe nafasi nyingine, kwa sababu sisi ni binadamu, tuna madhaifu yetu. Wewe utakuwa unagundua kitu, kuna kitu alikuwa anafanya kusudi au alikuwa anadhamiria hivyo, lakini usije ukakurupuka ukafanya maamuzi ambayo yatakuja kukukosti baadaye. Badala ya kwenda nyuma, unajua una solve tatizo, unaenda kuingia kubaya, ukakutana na mwanaume ambaye atakutesa zaidi hapo. Na sipendi wewe mnyonge sana Mariam. Mimi rafiki yako kwa muda mrefu, unapopata changamoto niambie, isifike kipindi mpaka mambo yanakuwa magumu, sawa? Sio katika hali hiyo, sawa? Na kama itatokea tatizo jingine, basi usite kunielekeza, umeelewa?
Sawa.
Sio mnyonge. Sasa mimi nikuache.
Hivi humu ndani siku hizi mmeanzisha tabia gani ya kujiamulia kwamba nyinyi muda wote mnatoka, hamjui kama mtu anaweza akarudi, milango yote mmefunga? Dadako yuko wapi?
Yupo kwa mwanaume wake.
Yupo kwa mwanaume wake. Hivyo unakuja kuchikiongea wewe? Nini sasa?
Mimi nilijua tu dada yangu hakufai. Dada yangu mimi hajatulia. Dada yangu yani ana wanaume wengi na nilijua tu atakuja kutokea. Alafu shemeji, mbona mimi nakupenda sana? Nimejaribu kuonesha hisia zangu kwako, lakini bado unanikataa. Mimi nakupenda. Shemeji, nikubalie basi, nakupenda.
Dunia imebeba mengi, Mungu Baba tusamee, maana kuna muda twakufuru. Rafiki unayemwamini ndo anayetoka na mkeo, shoga unayemthamini anatembea na mumeo. Umenishusha japokuwa bado sijafika, moyo umeuchovya msumali, nafsi inatatarika, mwezi unadhalilika, we una enjoy mimi nasota, roho umesoma jabari au ulishanichoka? Kama pesa mahitaji yote mbona nilikupa, ili mradi tufike wote, leo umenishusha. Mwezi usilali, kazi sifanyi, nahisi hadi kufa. Ah, kisa wewe nilewe, yeah. Nikupe nini mpaka uridhike? Nikupe nini mpaka uridhike? Nikupe nini?
Sasa sikiliza wewe. Sikiliza. Yaani ole wako. Ole wako. Hii siri dada yako ijue. Ole wako. Uje kumwambia dada yako kwamba mimi nimekufanyia kitu kibaya. Ndio utajua mimi ni nani. Shamba wewe. Yaani hii siri ni ya mimi na wewe.
Kila nachofanya nahisi kama sina bahati, machozi kwangu, maumivu kwangu, mwenzenu hayaniishi. Nilijua unanipenda, nikakupa moyo, haya machozi atanifuta nani? Ya dunia mapito.
Alafu shemeji, alafu Unajua dadangu kuna muda anakuwaga hayupo kwao.
Ah, hamna, unajua labda tu muda mwingine kazi zinakuwa zina.
Nasema nawe moyo, najua unanisikia. Naongea nawe moyo, najisi kabisa naumia kwa ndani. Ni kipi kiniponzacho makasura kangu kaupole, nikipenda inakuwaga kipengele, na kuwa boya mwenzangu namweka mbele mbele. Vipi nitakula kwa macho kucha nazo na utaka upele, tatizo moyo wangu na kiherehere, na ukiachwa sa kwa kupiga kelele kwa matangazo ya vifo.
Hapo.
Hapa nitakuwa niko sawa sasa.
Una nini? Tulizana
Hapo sawa. Hapo umependeza.
Baadaye basi.
ona, una nini wewe? Tulizana moyo, maana nayaona nayaona. Njia panda, njia panda, ah, njia panda, njia panda, ah, njia panda, njia panda,
Mwenzenu nimebaki hata mbele sioni.
njia panda.
Zura, mdogo wangu,
Abe,
una nini mama? Una nini? Ama ni vile jana nimeondoka bila kukuaga? Shemeji yako amekufokea? Una nini sasa mama? Hebu njoo. Una nini mama?
siko sawa tu, kichwa kinaniuma.
Kichwa kinakuuma? Umekunywa dawa? Zura, kweli kichwa mama? Basi twende ndani nikakupatie dawa.
Dada,
Abe.
nakupenda sana.
Mbona pia mimi nakupenda mdogo wangu.
Mke wangu Mariam,
Abe mume wangu.
unajua hamna kitu kizuri mke wangu kama amani. Na mtu akiwa na amani hata moyo wake unakuwa ni mwepesi kuchanganua mambo. Naongea hivyo kwa sababu ya mdogo wako Zuhura. Unajua Zuhura tangu amefika hapa nyumbani ni wiki 3 sasa eh? Amekuwa mtu mnyonge. Mara kadhaa nimemkuta akiwa analialia ovyo. Nikijaribu kumuuliza shida nini, hajibu. Sasa mimi kama baba wa familia nimeona hii kitu nisiikalie kimya. Nisiikalie kimya. Nikawa nina wazo. Na nadhani wazo wangu utalipenda hata wewe pia mke wangu. Mimi nimewaza kwamba Zuhura kwa nini asiende kwa mjomba wake kwanza? Akaenda kurefresh kwanza. Unajua hapa muda mwingi anakuona mara wewe umetoka umeenda katika mishughuliko yako huko unakaa siku mbili, mara mimi mwenyewe sishindi nyumbani, anakaa peke yake. Sasa yule ametoka kijijini. Najua akifika mjini atakuwa na refresh. Muda mwingi sasa yuko peke yake. Anaweza kafikia baba sasa hanipendi. Si unajua bwana mabinti wakiwa wadogo wadogo. Kwa sasa nikasema niongee na wewe tushauriane ubinti aende kwao kwanza. Kijiji eti kijijini tena muona? Kichwa hiki kwa mjomba yenu. Pale mabinti naona wako wengi pale, akikaa na wenzake watachangamka kidogo.
Naomba achana naye, atakuwa sawa. Mimi nitajaribu kuongea naye.
Ah, haina shida mke wangu. Katika kuweka mambo sasa, unajua bwana hii familia kuna inabidi tufanye vitu vya kuna nini.
Ndio.
Ah, mke wangu sasa mimi chai nyumbani maana kila siku mantile mpaka matumbo yananiuma sasa.
Sasa unanitoroka toroka wewe.
Ah, bana. Sasa sukari usiniwekee nyingi.
Nisipopokea kabisa.
Nitakunywa mimi nina taabu. Ana nini?
Sijui. Una nini mdogo wangu? Una nini? Hmm?
Twende ndani.
Sikiliza hii malaya, sawa? Yaani ukisubutu kuinua mdomo wako na kumwambia dada yako chochote kilichoendelea, nitakuua. Ole wako.
Huku unajifuata?
Twende sibonde hili.
Ah, pita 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 huku. Usitake kunitoroka huko nyuma.
Nitoroke wapi?
Yaani leo utaniambia. Utaniambia kabisa. Yaani mwezi tu, mwezi peke yake umekaa hapa.
Sasa dada,
Mimba hiyo umeenda kuitoa wapi? Mbona utanijua leo? Mamako leo nadhani atakuja hapa.
sasa dada tunatembea taratibu.
Kimbia huko. Taratibu yani, hebu harakisha huko. Yaani wewe ni mshenzi sana.
Sasa dada mimi nitadondoka.
Hamna cha dada. Dondoka. Bora udondoke ukufe nikakuzike huko. Hivi una matatizo gani? Akili yako inafanya kazi? Ah? Nakuuliza wewe, umekaa hapa kwangu mwezi mmoja, ujauzito una wiki 3. Ina maana mimba umepata hapa hapa kwangu, si ndio? Ni wa nani ujauzito? Naongea nawe Zuhura, nijibu, ni wa nani? Wewe umiza mimi. Hebu nijibu. Kwa ina maana mimi mpumbavu, mimi mjinga ambaye naongea afu unijibu, si ndio? Nitakuua. Nitakuua Zuhura. Moja.
Nasema dada, nasema mimba ya
Mbili. Mando nani? Hana jina.
Basi ndo naongea.
Ongea bwana.
Mimba ya dada. Nasema ake Mungu, nasema ake Mungu, nasema.
Wewe nitakuua.
Mimba ya Masudi.
Masudi? Masudi mgani? Mpumbavu mwenye kuuza kuni analeta kuni hapa nyumbani. Una akili mdogo wangu Zuhura wewe. Vipi mdogo wangu, mbona muangalia shemeji yako hivyo?
Wow, no sister.
What?
Unajua shemeji kafanana na mwalimu wetu wa lecture chuo. Kuvaa nguo jinsi alivyo.
Ushaanza kumfananisha mume wangu na walimu wako huko chuoni. Sitaki. Mume wangu.
Sasa nimempa sifa zake tu.
Mume wangu. Shemeji yako huyo.
Ah, huyu ndo Zuhura eh?
Ndio.
Okay.
Zuhura, shemeji yako huyo hapa. Mume wangu mimi, kipenzi changu. Kwa karibu.
Ah, karibu sana shemeji.
Okay, karibu.
Okay, basi mimi nadhani ningewaacha nielekee kazini. Jioni nikirudi nitamkuta shemeji. Bye.
Bye.
Shem. Bye.
Huyu mtoto. Hebu twende ndani. Hii hapa sio chuoni.
Shepula punda milia mwendo mtikisiko Mobeto.
Shemeji.
Zuhura, vipi? Pole.
Asante.
Vipi?
Dada kaniagiza.
Shit. Nilisahau simu. Haya bana, shukrani, baadaye.
Shemeji. Samahani.
Bila samahani.
Shem. Yaani mimi hapa nilikuona kwenye fikra zangu za mahusiano.
Fikra za mahusiano? Unamaanisha nini?
Yaani ni hivi.
Msikie tutaongea baadaye shemeji.
Sawa. Lakini mimi ndo Zuhura. Utajaa tu.
Nitakulisha nini? Hali yangu majinuni.
Mdogo wangu Zura, mimi jioni nataka niende safari kidogo, si unajua tena mambo yangu ya biashara biashara.
Ndio.
Kwa hiyo nitakuacha hapa mara moja, siku mbili tatu, na shemeji yako. Umuheshimu, umjali. Ana shida shida zake, lakini we muelewe tu, ni mtu ambaye anaelewa sana.
Yaani dada, mimi nibaki na shemeji.
Ushaanza kudekadeka kwako. Yule hana shida, mume wangu mimi pia we ni mume wako. Hana shida kabisa shemeji yako. Ndiyo ana mambo yake tu, lakini binadamu yeyote yule lazima madhaifu, lakini yule hana shida kabisa. Trust me. Heshima ndio kila kitu. Nimesema nini?
Heshima ndio kila kitu, lakini hapana, mi siwezi kubaki na shemeji. Yaani bora ungeniambia hapo tutoke nyumbani niende kwa mama mdogo, kwa dada. Ila mimi kubaki na shemeji, kwanza sijamzoea. Alafu nibaki naye kweli? Hapana.
Hana shida mume wangu, ni mtu ambaye anaelewa sana. Yeah, trust me.
Okay, nimekuelewa.
Asante kwa kunielewa. Na nakupenda mdogo wangu.
Hamisa samani usione na kuringia dada.
Kwani usisafiri kesho Mariam mke wangu? Unajua kabisa leo ni weekend na mimi niko nyumbani. Unaniacha peke yangu kweli?
Nilijua hilo mume wangu, lakini kumbuka na ile ni kazi. Sikai sana. Kesho ama kesho kutwa hivi.
Sio kesho kutwa, kesho urudi hapa asubuhi.
Basi sawa.
Cheka, wewe jichanganya hapo uone kinachoenda kutokea.
Mkutano.
Nitakumisi bana mke wangu. Na mimi nijua leo upo, nipikie masontojo yako, ni enjoy na nini.
Usijali, sawa. Acha mimi niende.
Nakupenda sana.
Napenda pia.
Bye.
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 Okay.
Naogopa sikupe moyo baadaye ukanizingua. Kingine nitakulisha nini? Hali yangu majinuni, jina lako kubwa mjini, miwa saba we sabini, vimacho kama Mkorea Hamisa Mobetto, usije ukanionja leo ukantema kesho, linapokutoka jasho iwishi niwe leso, shepula punda milia mwendo mtikisiko Mobeto.
Shemeji. Shemeji.
Naam.
Naomba unisaidie kunitwisha ndoo.
Ah, ndo eh? Okay. Ah, Shem, sasa si ningekupelekea tu maji hapa.
Amna, wewe nitwishe. Ah, samahani shemeji. Ila ngoja kwanza shemeji, jifunge mzigo.
Eh?
Haya, shemeji, nayo maji kujimwagia kwema.
Shemeji sio kwema. Yaani ukisikia ni wanaume tumeumbwa ndio huko.
Ya kitanda changu watu wananigonge, mapenzi nikayapoteze, utanipenda kwela misa utonicheze. Nitakulisha nini? Hali yangu majinuni, jina lako kubwa mjini, miwa saba we sabini, vimacho kama Mkorea Hamisa Mobetto, usije ukanionja leo.
Nafikiri hii ndio nafasi yangu. Siwezi kukubali usiku huu pambazuke bure. Shemeji yangu ndo aina ya mwanaume ninayemhitaji. Liwalo na liwe bwana. Shemeji, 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 shemeji.
Wewe Zura vipi?
Shemeji chumbani.
Chumbani kuna nini?
Kuna panya.
Hivi una akili timamu? Yaani saizi usiku unapiga makelele unasema chumbani kuna panya?
Sasa panya tukaenda kamzuru binadamu.
Shemeji mimi naogopa.
Hebu wewe sikiliza, nenda kwako kalale.
Ah, shemeji mimi siwezi.
Sikiliza basi. Acha mimi nikamwangalia yule panya. Ili wewe ulale huku mimi nikalale kule.
Ah, shemeji mbona kitanda kikubwa hiki?
Hivi mfano dada yako anarudi sasa hivi hapa na kutukuta tumekaa, sio kulala. Hivi tulivyokaa tu. Mimi nanichukuliaje?
Dadangu najua kama naogopa panya.
Sikiliza, hebu acha mimi niende nikamwangalia yule panya ndani. Ikiwezekana wewe ulale hapa mimi nikalale kule, sawa?
Shemeji nisikilize basi.
Hebu niache bwana.
Shemeji!
Zura, hivi kwa nini unapenda kunisumbua? Shida nini?
Mbona wewe sio muelewa?
Muelewa nini?
Inamaanisha mimi kuja kwangu kote jana hakuna kilichoendelea.
Wewe nisikilize vizuri. Wewe ni shemeji yangu Zura. Na utabaki kuwa shemeji yangu, hakuna kitakachobadilika. Sawa?
Shemeji, mbona unapenda kutesa hisia zangu? Eh? Mimi nakupenda.
Usiniharibie ndoa yangu. Kaendelea na shughuli zako.
Shemeji. Ah, sawa. Endelea na kiburi chako. Hunijui vizuri, mimi ndo Zura. Utajia tu kwenye 18 zangu. Yaani mimi kukupenda kote huko, kukuonesha hisia zangu na maisha unitaki. Dada,
Surprise!
Haujasikia nilichokuwa naongea?
Kusikia nini mdogo wangu?
Wow.
Ah. Yaani nimeamua tu nidamke asubuhi kuja kuwaona. Si shemeji yako yupo ndani?
Shemeji katoka.
Ah, yaani na maana kuna kokote sijamkuta.
Umechelewa.
Okay, sawa.
Karibu.
Asante. Yaani nimewamisi.
Unishindi nini huko?
Yaani siku chache tu. Zura mdogo wangu.
Abe.
Nimekulea mwenyewe. Nimekuachia ziwa. Najua kila kitu ambacho wewe unapenda. Nimekikuta hiki kwenye kitanda changu mimi. Nikatandika mwenyewe. Lakini nimeshangaa sasa nimerudi nimekikuta. Alafu nikikumbuka nilikununulia mwenyewe hiki nikakuletea. Kimefikaje kitandani kwako?
Dadangu najua kama naogopa panya.
Sikiliza, hebu acha mimi niende nikamwangalia huyo panya ndani. Ikiwezekana wewe ulale hapa mimi nikalale kule, sawa?
Yeah. Hii eleni yangu kweli. Mimi asubuhi niliamka nikaenda chumbani kwa shemeji kumfanyia usafi. Ila nilipokuwa nafanya usafi akatokea panya. Kwa nini nilivyomuona yule panya ile nilivyoruka ile nikaidondosha.
Kitanda kila kijatandikwa Zura. Hakuna kitu chochote ambacho kimefanywa kule chumbani. Umetandika wapi wewe mdogo wangu?
Itakuwa nilipomwona panya ile nilivyokimbia nikatokea kitandani. Kwa hiyo sikufanya usafi tena. Alivyoondoka tu na mimi nikaondoka.
Mdogo wangu. Basi na wewe umeona panya ukaogopa. Sawa? Kwa makini sana siku nyingine.
Amna.
Kwa
Yeah. Kabisa. Sergeant. Hamisa samani usione na kuringia dadawe, Mahusiano na wewe mwanzo nafia kulia, baadaye Mobetto nisamehe, so kama nakuvimbia dadawe. Mahusiano na wewe kaburi najichimbia, baadaye Hamisa unapiga simu nikipokea unalia, ni kweli ulinisemesi.
Mariam mke wangu, niache basi nimalizie kufua. Mariam, yaani umerudi umesema umechoka, unataka kupumzika. Basi niache mimi nimalizie kufua, nitaacha manguo utafua mwenyewe ujue. Nitakupakaza mapovu haya bwana. Wewe unasemaje? Wewe una akili gani wewe? Hivi unakuja hapa dadako anatakuwa tunashikana shikana atachukuliaje? Wewe chizi wewe.
Nisikilize Matutu, unipige, uniue, uninyonge, sikuachi. Nafanya yote hayo kwa sababu nakupenda.
Acha ujinga wako wewe. Hem, toka hapa.
Eti sambona soda umeongeza sukari, sadaka umechezea kamali, kidonda umetia msumali, hali yangu mbaya.
Zura, mimi najua maumivu unayoyapitia. Kwa sababu mimi sio mgeni wa mapenzi. Mimi sio mgeni wa hisia, naelewa kila kitu. Lakini mbaya zaidi mimi ni shemeji yangu Zura. Nashindwa kuchukua maamuzi yote juu yako. Hivi kama naamua kuwa na wewe afu dadako anakuja anajua hichi kitu, nadhani inakuwaje? Jaribu basi kumshinda huyo shetani ambaye anakuhangaisha kwa sasa. Jaribu, utaweza Zura, ni mapito tu. Yaani kabisa unashindwa kufikiria vitu vingine, muda wote unafikiria mahusiano kweli? Naongea na wewe umekaa kimya. Zura, nimekubali kuwa na wewe. Ndio, lakini kwa sharti naomba dadako asijue chochote kile. Naomba unitunzie ndoa yangu Zura, tafadhali. Dadako asijue kitu chochote kile. Nafanya yote haya ni kwa sababu tunakuonea huruma. Tafadhali.
Uzuri si hadisiwi nayaona, haya hapa nayaona, mabaya yako kwa macho yangu nayaona, na sio kwamba napenda kuwa king'ang'anizi, tatizo mazoea, nimekuzoea, sidhani kama nitapona.
Nakupenda sana Zura.
Napiga simu namba inatumika, kumbe ameni block, ameni blacklist. Roho inajengwa sumu, hata nkifika mbinguni. Mungu aliumba mapenzi, lakini ana watu wake. Wallahi namchukia, kumfahamu najutia. Wallahi na
Nishawahi kukosea labda siku moja toka tumefunga ndoa, ama kukosea heshima tu, ama kufanyia kitu chochote kile cha kukuudhi?
Haujawahi Mariam, kuna nini? Eh? Mke wangu, go to the point. Kama kuna jambo nimelifanya baya hujalipenda, kipenzi changu niambie.
Hivi wewe ni mume wangu yule ambaye namjua mimi Matutu, ama ni mwanamume mwingine?
Mume wangu umefanya moja mbili tatu sijapenda. Sasa unaongea unalia. Usemi shida nini? Mimi naelewaje? Jamani, tumeamka na amani tele hapa nyumbani. Unanivuta tunakuja kwa pembeni, uongee unaanza kulia. Shida nini?
Hivi nilikosea kuolewa na wewe ama ni nini? Eh? Unanipenda kweli?
Mke wangu, mimi ningekuwa sikupendi nisingekuoa Mariam. Hivi kuna mtu anaishi na mtu ambaye hampendi? Mariam nakupenda ndio maana nimekuoa, nimekuja kwa nimetoa mahari nimekuoa, nakupenda.
Uongo! Kwa nini unanidanganya? Ha?
Yaani najuta, najuta kabisa kuolewa na wewe Matutu.
Mariam, shida nini mamangu?
Yaani siamini kama wewe ndio unaweza kunifanyia mitendo kama hii.
Kipi? Mbona usemi?
Ila nina imani ipo siku utanikumbuka. Just one day.
Mariam. We Mariam. Ona nini lakini jamani? Hatutakuja kuuana sasa. Ah.
Hey, dada.
Zura mdogo wangu.
Abe.
Kumbuka dunia haina siri. Hata bubu alishawahi kuongea kwa sababu ya uchungu wa mtoto wake. Mbona mimi nakupenda sana? Nimekukosea nini Zura? Nakulipia mpaka ada ya chuo.
Sijakuelewa, unamaanisha nini dada?
Wala hautonielewa. Asante sana.
Ndoto zangu sikuwaza iwe hivi, niliwaza nene kwa wazazi naye, ili visiwe vya wizi wizi, niwe mama ili awe baba naye, amechanganywa na maisha ya siku hizi, kageuka nguo kauka mkuvae, amekuwa ndege wa angani, anaumiza chini juu apae. Mi mwenzenu nakuwa na mapenzi, naumizwa kweli kwake sijiwezi.
Unajua kuna muda nasema kwa nini nilichelewa kukujua.
Kwa nini?
Kuna vitu vingi sana nahisi nimevikosa kwako.
Hamna, kawaida. Ulikuwa muda hujafika bado.
Unajua kuna muda nawaza kwa nini usingekuwa mke wangu wa halali? Yes. Tu enjoy, tuwe free, tuzae, yani maisha mengine yaendelee. Mimi Mariam simpendi. Mimi natamani mahusiano yetu yawe huru Zura. Nimechoka kujificha kila siku hivi maporini kama wanyama. Maisha mpaka lini? Mimi nimechoka.
Umeogope mkeo?
Mariam mimi simuogopi.
Ogope.
Yes, ila namuheshimu na itabidi ifike tu muda ajue kwamba mimi na yeye. Yes. Mimi nakupenda sana wewe. Natamani tuzae, tuna familia, maisha yaende hivyo.
Hata mimi nakupenda pia.
Kweli. Mimi Mariam nahisi kaniloga tu.
Ah, yule bana.
Kweli.
Hawezi dadangu.
Mariam nahisi kaniloga. Unajua anyway, tuache hayo. Kwa tunafanyaje?
Kwani tusimwambie ukweli?
Sio jambo baya. Ila nahisi ni njia gani nzuri nitakayotumia kumwambia Mariam ukweli.
Mimi nitakwambia.
Kweli. Ndio maana nakupenda.
Naimba huku nalia mimi, ulichofanya sio.
Nikijiua nitakuwa sijamtendea haki mume wangu, na pia nitakuwa nimemkosea Mungu wangu. Acha niwaache, labda sio riziki yangu.
Kila nachofanya nahisi kama sina bahati.
Nahisi kama na mapepo, hata sijui kitu gani au kichwani yamemkuta maruani, mara namsikiliza kila takachoongea, ila kuhusu mimi hajawahi kujali.
Ha, mke wangu tayari nimeshamlipia shemeji Zura ada yake ya chuo. Fresh, nishaclear kila kitu. Si ndio Zura? Alafu mbona mabegi mke wangu, una safari?
Unavyonifanyia naomba isijirudi kwako, maana mimi naupenda moyo wako. Nimemuona da umemposti mtu wako, mnaendana sana na mimi sote ipo yako.
Yeah. Na kesha na baridi silali na wewe
Hapa ndo benki mume wangu.
hivyo unavyonifanyia, naomba visijirudi kwako, maana mimi naupenda moyo wako. Nimemuona da umemposti mtu wako, mnaendana sana na mimi sote ipo yako. Yeah. Na kesha na baridi silali.
Ndio hivyo mama, hivyo ndivyo ilivyokuwa.
Hivi inawezekana vipi? Unajua sipati picha. Huyu Zuhura ni mdogo wako,
Ndio.
baba mmoja mama mmoja.
Ndio mama.
Hivi nyinyi ni kabila gani? Mimi sijawahi ona, sijawahi ona. Eh? Sikiliza, sio katika familia yangu mimi, sielewi. Eh? Ni mnakuwa na kilanga kama cha ngeda cha kuacha mtoto kumbeba baba mtu. Sio kwa mwanangu, sio kwa mwanangu. Alafu huyo mdogo wako kama amekushinda, hey, kwangu halitowezekana. Alafu Matutu ni mtoto wangu mimi, tena ni mtoto wangu mimi wa kwanza kabisa. Hawezi kunishinda mpumbavu, hawezi kunifanyia mambo ya aibu, hawezi kuniletea upumbavu katika jamii. Hivi watu wakija kusikia, eh? Watu wakisikia hivi, mimi nitakuwa mgeni wa nani, eh? Matutu nimemzaa, amenizaa, anafanya upumbavu hata bila kunishirikisha, eh? Kwanza ni kitu gani cha ajabu? Ni kitu gani cha aibu? Asinitibue majini yangu, na hisi ananijua vizuri, tena ananijua. Ha! Sijawahi ona, sijawahi. Kwamba naona anachelewa.